Kuchukua dozi nyingine nafikiri. Kwa hiyo yeye ni shuhuda tosha wa dawa hii ya 4A9 na tunamtakia Mwenyezi Mungu amweke kila linalowezekana ili aweze kuendelea vizuri. Mama, mimi nakushukuru sana. Labda tunaomba huko nyumbani, labda watu wale wa nyumbani, majirani, labda wenye matatizo pia, labda sijui labda wanasemaje, labda wao
Nitaenda kuwaeleza na wao waje wenye matatizo kama mimi, maana watu wengi wanaumwa, wana matatizo, waje wamuone Dr. Mpapai, matatizo yao yatatatuliwa.
yataisha. Sawa, mimi nashukuru sana, nikutakie huduma njema na naamini kwamba lazima utaendelea vizuri na utapona kabisa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asante. Asante.
Tayari.
Ndio dadangu, karibu sana kwenye ofisi hizi za 4A9.
Moja, mbili, tatu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Sijui dada unaitwa nani labda?
Naitwa Asha.
Asha nani?
Asha Juma.
Asha Juma. Nategemea kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao waliotumia 4A9. Je, labda ulikuwa na tatizo gani lililopelekea labda utumie 4A9?
Tatizo langu lilikuwa vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo. Lakini mpaka sasa hivi labda unaendeleaje, unaona?
Naendelea vizuri, nimepona.
Ulishaenda kupima na ukapata uhakika kwamba
Sina vidonda vya tumbo kwa sababu nilifuata masharti ya hizi dawa.
ya 4A9?
Kwa nakunywa maji kwa wingi, lishe asubuhi kabla sijakunywa.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Labda zile siku za nyuma wakati kabla hujatumia 4A9, kuna dawa yoyote ambayo ulikuwa unatumia
Nilikuwa natumia vidonge, lakini vilikuwa vinanisumbua sumbua.
ya hospitali?
Nikatumia dawa zingine za mitishamba lakini zikawa hazijanisaidia.
Ndio.
Lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Labda tatizo hilo lina muda gani tangu lianze mpaka kufikia leo umetumia 4A9?
Lilikuwa ni la muda,
Ndio.
kwa tuseme toka nilipokuwa na mwanangu wa kwanza ndipo liliponikuta hilo tatizo. Nikaendaenda mpaka sasa hivi, mpaka nikaja kupata ufumbuzi. Na sasa hivi niko safi. Toka nilipoanza kutumia hii dawa sasa hivi niko safi. Kwa hiyo sina tatizo.
Una tatizo. Na nafikiri umesema kwamba tangu uwe naye mwanako wa kwanza, lakini hukusema mtoto wa kwanza labda umemzaa lini, hii nalo unatuwekaje labda?
Mzaa muda.
Muda.
Ana miaka 20 sasa hivi.
Ana miaka 20. Nafikiri ni muda mrefu. Kwa hiyo tatizo lilikuwepo tangu miaka 20 iliyopita tuseme.
Lilikuwepo kwa kweli, lilikuwa linanitesa kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Niliposikia hiyo dawa basi nikaja kujaribu.
Ndio, ndio.
Lakini kujaribu, imekuja imenisaidia.
Mungu ametoa neema zake.
Ndipo nikamkuta mwenzangu akilalamika ana tatizo.
Ukamshauri. Ndio.
Basi nikamshauri, bwana twende, mwenzako nienda sehemu fulani.
Ndio, ndio.
Nikatumia na mwenzako sasa hivi endelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Ndio.
Tukaja tukaambiwa kima cha pesa. Tulikuja nacho kidogo.
Sawa sawa.
Tukarudi tukaenda kujipanga, ndio leo tumekuja.
Umekuja tena.
Nikamleta rafiki yangu.
Labda si unatoa ushauri gani kwa wale watu ambao hawaisogelei 4A9? Maana watu wapo leo, unaona umetumia nani fursa hii ya kumshauri jirani yako baada ya kumwona anataabika, na wewe ulitaabika muda mwingi uliopita, ukaona ni vyema sasa nimshawishi na mwenzangu aje kwenye ofisi hizi za 4A9 ili kuweza kupata nani tiba. Je, unashauri nini kwa watu ambao labda bado wanasita kuisogelea 4A9?
Labda tu niwaambie wasiogope, wasisite. Waje tu watumie.
Ndio.
Sababu ni dawa nzuri, inasaidia.
Ndio. Labda tunarudi tena. Watu wengi wanazungumzia kwamba 4A9 ni dawa ya watu ambao walioathirika. Wewe hili unaliwekaje na wakati wewe ulikuwa unasumbuliwa na vidonda vya tumbo?
Si kweli, mbona mimi nimekunywa wakati sio mwathirika. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Ndio, ndio.
Nilimsikia Dr. Mpapai akihojiana na mtu studio. Alimuulizia, je, ambao wana matatizo tu ya vidonda vya tumbo, wenye sijui mgongo, sijui umefanyaje.
Mambo ndio. Ndio, ndio.
Akaambia linawezekanika. Kwa hiyo mje tu mchukue dawa. Ndipo na mimi nikapata moyo, nikamtafuta na nikakutana naye ana kwa ana yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio mwenyewe kwa maelekezo.
Nikapata.
Labda si unashauri nini, labda unamshauri nini Dr. Msigwa na Dr. Mpapai juu ya huduma ya 4A9? Labda tumalize na hili.
Mshauri.
Ushauri wake, yani jinsi ya hii tiba unaionaje, labda iendelezwe au iaje?
Tiba ni nzuri, aendelee kusaidia watu, ila kidogo kima cha pesa ashushe, manake si unajua watu wengine hela ni ngumu.
Ndio kusaidia watu. Ndio, ndio.
60 atatoa wapi?
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana na nakutakia kila la heri, uendelee kumuuguza huyu mwenzetu ambaye amekuja kupata tiba hapa ya 4A9, na Mungu akipenda nafikiri tutaonana tena kwenye ofisi hii.
Nijitambulishe. Mimi naitwa Juma Mwampinzi. Ni Hapa mawasiliano.
Mawasiliano Mahenge hapa Ulanga.
Mahenge Ulanga.
Oh. Ya, mmekuja kumwona Dr. Mpapai.
Ndiyo.
Pengine tatizo ni nini hasa?
Tatizo bwana, huyu binti nimekuja naye kwamba ana tatizo la moyo mkubwa.
Mm.
Na tulikuja hapa mwezi wa kwanza tarehe 2 kuja kuchukua ile dawa ya Dr.
Mm.
Mpapai.
Mm.
Na tukaanza kuitumia toka tarehe 3 mpaka ile dawa ilipokuja kuisha ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2013.
Mm. Tarehe 2 ya mwezi gani? Mwaka gani? Eh.
Na tukaanza kuitumia toka tarehe 3 mpaka ilipokuja kuisha.
Mm. Mm.
Nikikaa nikimuuliza binti yangu wale ambaye alikuwa anaiona mwanzo, na sasa ananiambia sasa hivi kidogo anaendelea vizuri.
Mm. Mm. Mlichukua dozi ya chupa 4 au kiasi gani?
Tulikuja baada ya kukutana na wataalamu wahusika, waliniambia kwamba kwa umri wa huyu binti, kwa sababu ana miaka 12, waliniambia dozi yake nzima ni chupa 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulichukua chupa 3.
Mm.
Na tukatumia zile chupa 3 zimeisha.
Mm.
Na baada ya kusikia kwamba tena kwenye tangazo redioni kwamba dokta anakuja, ikabidi nije naye huyu binti kutaka kuja kujua kwamba je, ile dozi amemaliza.
Mm. Mm.
Je, sasa tutajuaje maendeleo yake kwamba anaendeleaje?
Mm.
Unaona, ndio ilikuwa lengo kubwa hasa ndio hilo.
Na mwanzo alikuwaje afya yake?
Afya yake mwanzo, huyu mtoto alikuwa akikaa, alikuwa anajisikia tofauti, alikuwa ana ile hali ya kuvimba kuvimba miguu, yani miguu ilikuwa inakakamaa.
Mm. Mm.
Alafu kuna kipindi alikuwa anatokwa na damu puani.
Mm.
Unaona? Sasa badala ya kuhangaika naye sana hospitali kwa muda mrefu, walipokuja kumgundua tatizo kwamba ni moyo mkubwa.
Mm. Mm.
Na tulisha kusikiaga kwa muda mrefu kwamba bwana kuna Haji Mpapai anatibu magonjwa ya moyo mkubwa na mambo mengine mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaonelea kwamba basi bora nije niwaone wataalamu wa Dr. Haji Mpapai. Na nikakutana nao, nikapewa ile dawa na nikaitumia, na mpaka hivi sasa binti nikimuuliza ananiambia kwamba anaendelea vizuri.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Ila tu hapa juzi alipokuwa shuleni alitokwa na damu matone kama matatu.
Mm. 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 Mm.
Lakini hali ya kuvimba tena miguu na kukakamaa ile tena haipo mpaka hivi sasa.
Okay. Huyu binti ni mwanao au ni nani?
Huyu binti ni mtoto wangu wa pili.
Mtoto wako wa pili.
Sasa hivi anasoma yuko darasa la 7.
Sawa sawa. Na kwa huduma za Dr. Mpapai unazizungumziaje?
Mimi mpaka hapa sasa naona kwamba huduma ya Dr. Haji Mpapai kiujumla kwamba ni nzuri kwa upande wangu.
Mm.
Na nikimwangalia binti yangu tunaona kwamba na hali yake ya maendeleo ya mwanzo na hivi sasa.
Mm. Mm. Unatoa ushauri gani kwa nani kampuni yetu ya 4A9?
Mimi nafikiri ushauri wangu kwamba kwa 4A9 naomba tu iendelee tu na taratibu hizi za utoaji wa huduma kwa watu wote ambao wanahitaji kutumia 4A9.
Mm. Mm.
Kwa kweli dawa ni nzuri na inatusaidia.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana kaka kwa ushirikiano wako.
Ndio. Sawa sana, mimi nashukuru.
Asante. Binti ujambo?
Jambo, shikamoo.
Baba unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Mampinzi.
Elizabeth Mwampenzi.
Mampinzi. Ndiyo.
Wewe umekuja kwa Dr. Mpapai kuchukua dawa. Tatizo lako ni nini hasa?
Nilikuwa naumwa moyo mkubwa.
Moyo ulikuwa mkubwa.
Ndiyo.
Ulikuwa unajisikiaje mwanzo?
Yaani nikikaa miguu inavimba, damu zinatoka puani kila siku.
Mm. Mm. Ulishatumia dawa za hospitali?
Nilikuwa nimetumia.
Na baada ya kutumia 4A9
Nilikuwa najisikia vizuri mpaka sasa najisikia vizuri.
unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Hali ya miguu kuvimba ikoje?
Sasa hivi haivimbi, najisikia vizuri tu.
Mm. Lakini wakati unatumia dawa za hospitali bado ulikuwa na vimba vimba.
Ndiyo.
Baada ya kutumia 4A9
Sasa hivi haivimbi.
haivimbi tena. Na moyo unauma.
Au
Hali ya kutoka damu puani haitoki tena.
sitoki, ila tu juzi ile shuleni zilitoka tu damu kidogo, basi zikakata.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ndiyo.
Basi asante.
Haya.
Haya.
Jina langu ni Maria Likunda, natokea kijiji cha Mwakanga. Tatizo langu kubwa linalosumbua, kuna uvimbe huku shingoni upande na upande, unasumbua sana.
Mm.
Saa nyingine unafanya kama kuziba, saa nyingine unavuta, unaona kichefuchefu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada hapo kutibiwa tibiwa na nini, haujatulia, unaona sasa umekomaa, uko paka kwenye ulimi, unafanyaje?
Mm. Mm.
Unauma, huo ulimi unasumbua sana masaa 24 mpaka juu ya mdomo humu, mpaka meno ya chini yanapata shida.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka sasa nilivyofika hapa kuja kutumia hiyo dawa
Mm. Dawa ya
ya 4N9.
4A9. Mm.
Imenitimua sana sana sana, sio kidogo sana, mpaka na kizunguzungu.
Mm.
Nilivyompigia dokta simu kumwelezea, akasema nisiiache mpaka hapo nitakapofikia ndo nije nimuone tena.
Mm. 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 Mm.
Na kweli nimekuja kuwaoneni tena.
Sasa ulivyokuwa unatumia dawa nyingine, ni dawa za aina gani? Za mitishamba, za hospitali?
Zami mwanzoni kabisa nikaanza wapi?
Mm. Mm.
Hospitalini kwenye vipimo.
Mm.
Kweli huu uvimbe waliuona, lakini kila kidongo alichonisaidia
Mm. Mm. Mm.
hakijatibu.
Mm.
Kila sehemu nimefika mpaka Ifakara, kweli vidonge nimekunywa sana.
Mm.
Nikaamua na kwenda wapi?
Mm.
Kwenye miti shamba, napo nimedunda mpaka sasa nimefika tena hapa kwenu.
Mm. Na sasa mara ya kwanza ulitumia 4A9 dozi ngapi?
Nusu, na leo ndo namalizia nusu.
Nusu dozi. Ili kusaidiaje?
Hiyo ilinitimua sana, lakini sasa maendeleo bado sijaona kwamba ikoje, kwa sababu maumivu bado pale pale.
Mm. Mm.
Ila kwa moyo kwenda mbio sana kama mwanzoni kidogo imekuja kidogo, na kizunguzungu kile nilipomaliza hiyo nusu dozi ya mwisho hii kidogo kimekata, ila kwa umbali ukiamka bado kipo.
Mm. Ilitulia. Mm. Mm. Na tatizo jingine ambalo lilikuwa la kusumbua ni nini?
Tatizo jingine ilikuwa tumbo lilikuwa linauma sana.
Tumbo lilikuwa linauma.
Maharage nilikuwa sili, dagaa hao.
Mm. Mm. Na kwa sasa baada ya kutumia 4A9
Kwa sasa baada ya kutumia hizo dawa kwa kweli kidogo sijajaribu kula vitu hivi, lakini maumivu yake yako kwa umbali, sio kasi kama mwanzo.
sio kama mwanzo. Kwa hiyo kwa ujumla unaizungumziaje 4A9?
Kwa ujumla naona kwa magonjwa mepesi mepesi inafanya inasaidia, inaponya.
Mm. Na
Sasa huu wa miaka mingi huu inazidi tuwe na juhudi ya kutumia nini dawa.
mm. Mm. Umeugua tangu kipindi gani?
Huu inaweza kawa mwaka wa 4 hivi.
Ah.
Kwa sababu nilichukulia kama ni rahisi nitapona mapema, kumbe naona bado naendelea na matatizo.
Mm. Sawa sawa. Na huduma za Dr. Mpapai unazizungumziaje?
Huduma zake ni bora.
Mm.
Pamoja kama nilisumbuka sana, huduma zake kwa kweli zinasaidia.
Aha.
Kwa matatizo mepesi kwa kweli ni mepesi kwa kupona, ila nani kubwa inabidi ufuatilie ushauri wake anavyoshauri na kuendeleza kunywa nini dawa.
Na mm. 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 Sawa sawa. Na unatoa ushauri gani sasa?
Ushauri na waomba wenzangu tuje tumuone Dr. Mpapai kwa kutibiwa, kwa tiba yake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya.
Asante. Babu, umesema unaitwa nani?
Conrad Dominic.
Conrad Dominic. Unatokea kijiji gani?
Waponera.
Ponera, wilaya hii ya Mahenge.
Ndio.
Unasumbuliwa na nini babu wewe?
Mimi nilisumbuliwa na mwili wote kuhusu homa nyingi nilizokuwa nazo ndani ya mwili huu.
Mm. Kwa muda gani? Kwa kipindi cha muda gani?
Za muda gani?
Eh,
Za muda kama miaka 3.
ulikuwa unasumbuliwa miaka 3. Wakati huo ulikuwa unatumia dawa za aina gani hasa?
Wakati huu nilikwenda hospitalini nikatumia dawa ya mwezi mmoja, alafu ikanizuru, nikatoka nikaharisha damu, alafu akasema bwana, huna homa, wewe huna ugonjwa, na mimi naumia.
Mm. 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 Sawa sawa. Baada ya hapo ukatumia
Baada ya hapo basi nikaacha nikakaa nyumbani tu na matatizo yangu.
ukawa unaumwaumwa tu. Alafu sasa baadaye ulitumia dawa gani?
Baadaye nikatumia dawa ya hapa 49 49
Ya 4A9 ya Dr. Mpapai. Ulichukua dozi kiasi gani? Chupa ngapi ulichukua?
chupa 4
Chupa 4. Na zote ulimaliza.
nimemaliza.
Sasa baada ya hapo
Baada ya hapo, kwa sababu nilitumia ile dawa sikuzingatia vizuri, nikaipika.
mm. Mm. Mm.
Sasa niliposikia mara ya pili tena kusema kwamba dawa hii haipikwi, basi ilibaki dawa ya kutumia kwa wiki moja.
Mm. Mm.
Nikatumia ile dawa wiki moja, nikaona sehemu zote zile zimekwisha,
Mm. Mm. Zile za maumivu.
za maumivu yote sina kabisa. Hata hapa nilipo ninabakiwa na ganzi tu ndio inanisumbua.
Aha. Eh. Aha.
Basi
Pole sana baba. Kwa hiyo umekuja kuchukua dawa nyingine.
asante baba.
Kwa hiyo ninakuja kulia, sina lolote katika maisha mwilini mwangu kwa hela. Ninakuja tu kwamba nitoe maelezo ya aina hii.
Sawa sawa.
Kama sijui nitapatikana namna gani.
Kwa hiyo sasa hivi wewe huhitaji dawa tena? Wewe hukuja kuchukua dawa?
Mimi hapa nakuja dawa kuchukua, sina hela. Nakuja kutoa maelezo kwa dokta anielewe kwamba mimi hali yangu nilivyo hapa, kwa sababu niliuza vidizi, nikauza uza ndizi, nilipata hela ili mara ya kwanza ndio nikapata dawa hapa. Sasa hivi ninao vijana wangu watatu, lakini pombe na bangi basi hakuna hata msaada.
Hawakusaidii chochote.
Hawanisaidii chochote. Kwa hiyo nilibaki ni shida tu.
Babu, wewe una umri gani sasa hivi?
Mimi nina umri wa miaka 68.
68. Unasema wewe una mke sasa hivi?
Na
mke unaye?
Mke sina. Alifariki 2005 Ifakara. Nikarudi na mauti nikazika hapa nyumbani.
Sasa unatoa ushauri gani kwa Dr. Mpapai?
Kwa Dr. Mpapai kuhusu habari ya dawa hizi? Kuhusu habari ya dawa kwa Dr. Mpapai, kwa kweli dawa zake ni nzuri. Kwa hiyo watu tukiwa na nafasi tuje hapa itusaidie dawa hii. Kwa sababu inatutibu vizuri. Haina matatizo wala mara moja.
Sawa. Haya babu, nashukuru sana. Ugua pole.
Mama, karibu sana kwenye ofisi hii ya 409 na tumaini kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wametumia huduma hii ya 409. Kwanza shikamoo. Habari za safari?
Nzuri.
Vipi babu yangu anasemaje?
Hajambo.
Hajambo kabisa. Watoto, wajukuu, kaka zangu Wote wazima.
Wote wazima.
Mama yangu karibu sana. Karibu kwenye ofisi hizi za 409. Ninaamini labda umefuata matibabu, vinginevyo labda una mengi ya kuweza kuzungumza nasi juu ya huduma zetu hizi za 409. Kwa hiyo mama yangu, labda nilikuwa nataka nijue labda jina lako, si unaitwa nani?
Bonita.
Bonita Kunjumi. Wewe ni mwenyeji wa wapi labda?
Mbagula.
Mbagula. Mbagula hii inapatikana wapi labda?
Pita Kwiro.
Ah, unapita Kwiro, ni maeneo haya ya Mahenge. Sawa sawa. Labda bi mkubwa, nilitaka nijue kuja kwako labda ndio mara ya kwanza kwenye ofisi za 49 au labda ulishawahi kutumia hii dawa ya 49?
Nishawahi kutumia.
Ulishawahi kutumia. Labda tangu ulipotumia, kwanza kabla hujatumia, tatizo kubwa lililokupelekea labda kuja kutumia 49 ni nini?
Mimi nilienda hospitalini, waliniambia nina kansa ya uzazi.
Ndio. Kansa ya uzazi.
Nilipokuja hapa, dokta akaniambia hamna tatizo, nikapewa dawa.
Sawa. Ya 409.
Ehe.
Sawa.
Nikachukua chupa mbili, nikaanza nikachukua nusu.
Ndio.
Alafu nikaja tena mwezi wa kwanza nikachukua tena nusu. Sasa nimemaliza.
Umemaliza dawa.
Sasa nilivyomaliza yale matatizo nimeona afadhali, lakini sasa sehemu hizi zinaniuma sana. Sasa nakuja kupata ushauri.
Nafikiri umeongea mengi kwamba ulikuwa umepima hospitali ukagundulika kwamba una kansa ya uzazi, na ulipata huduma ya hospitali na ukaona bado hali bado inaendelea kukusumbua, na baadaye ukasikia labda vyombo vya habari kwamba kuna mtaalamu ambaye anatoa huduma ya 409, ukaja ukachukua nusu dozi ukatumia, ukajiona kidogo hali inaendelea kwenye unafuu, baadaye ukaja ukamalizia nusu dozi iliyobaki ili kukamilisha dozi kamili. Na sasa hivi umedai kwamba umeshakamilisha hiyo dozi moja na sasa umekuja kupata ushauri kwenye ofisi za 409. Lakini labda tujaribu kuangalia hili tatizo labda lina muda gani, mbali na kuchukua 409, labda matibabu ya 409 lina muda gani kwako?
Matatizo haya kwa sababu mimi nilienda mwaka sio mwaka jana, mwaka juzi.
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 11 sijui hospitalini.
Ndio.
Nilipofika pale nikapima, ndio ikagundulika hivyo, wamesema inaanza tu.
Sio labda unaizungumzaje 409, yani wewe kama wewe unaizungumziaje 409?
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Mbona inanisaidia?
Ila tu matatizo yale nimeyaona afadhali, ila tu sehemu hizi ndio.
Kuna bado baadhi ya maeneo yanasumbua.
Mhm. Mm.
Nafikiri leo umepata fursa nzuri ya kuonana na watu wa huduma wa 49 na nakubali kwamba Dr.
Mhm.
Mpapai ndio ulioweza kuonana naye kwa siku za nyuma, na hata leo pia yupo katika ofisi hizi, lakini kwa sasa anawahudumia baadhi ya wagonjwa wengine. Labda sijui unatoa ushauri gani kwa Dr.
Mm.
Msigwa, kwa sababu Dr. Msigwa ndio mkurugenzi wa huduma hii ya 49, maana yake ndio aliyoifanyia utafiti hii huduma ya 49. Labda unatoa ushauri gani kwa Dr. Msigwa na Dr. Mpapai?
Sasa ndo nimekuja, sijui atanisaidia tena vipi.
Sawa, najua umekuja, utakaa naye, utaongea, lakini sasa ushauri, je, dawa iendelee kutolewa huduma au labda asitishe huduma?
Mm.
Ushauri kama huo unasemaje?
Kama inawezekana niendelee tu.
Aendelee.
Mm.
Labda unaiambia nini serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu dawa hii imethibitishwa na serikali na Wizara ya Chakula na Madawa, Wizara ya Afya, lakini bado hatujapata kile kipaumbele kutoka serikalini. Labda wewe unaishauri nini serikali kwamba huduma hizi ziendelee au serikali wazizuie zisiendelee kufanya kazi?
Ni lazima ziendelee.
Wewe unashauri serikali kwamba huduma ziendelee, zinatusaidia.
Mhm. Mbona zinatusaidia? Mm.
Na wewe una imani kwamba kama utaendelea kupata huduma hii ya 49 utaendelea kuwa mzima zaidi.
Nzima.
Jamani, kama mlivyomsikia Bi Mkubwa, yeye ni miongoni mwa watu ambao wametumia 489 Medicine na amepata ushuhuda ambaye ameutoa yeye mwenyewe kuonekana kwamba pale alivyokuwa mwanzo wa tatizo mpaka sasa hivi alipofikia, ana imani kwamba anakimbilia kwenye uzima. Na hata hivyo leo hii amekuja kwenye ofisi hizi kwa ajili ya kuleta taarifa zake za muda ambao ametumia dawa hii ya 49 muda na kiasi cha dozi moja, na sasa hivi amedai kwamba anaendelea vizuri, lakini anaona kwamba kuna baadhi ya eneo la mwili wake bado linamletea shida. Kwa hiyo amekuja kwenye ofisi hizi ili kujua anaweza akasaidiwa vipi. Kwa hiyo Bi Mkubwa, mimi nakushukuru sana na nafikiri umekuja wakati mwafaka kwamba Dr. Mpapai alitoa matangazo kwamba atakuwepo katika viwanja hivi vya Ndololo Mahenge, na leo umepata fursa ya kuja moja kwa moja kwenye ofisi hizi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mungu akiwa nasi basi tutajaribu kusaidia kadri ya uwezo wetu, na tunataraji kwamba utarudi katika ile hali ambayo uliokuwa nayo kama mwanzo. Kwa hiyo mama, karibu sana, na mimi napenda nikushukuru, asante sana. Labda tuombe uzima, Mungu atakusaidia.
Haya, asante.
Karibu sana.
Asante.
Haya, asante. Haya, sasa kwa mara nyingine tena tumebahatika kufika kwenye kijiji hiki cha Mwaya, wilaya nafikiri ya Ulanga, na tumekutana na vijana kama mnavyoona, vijana wengi wapo wameduaa hapa katika maeneo haya, na vile vile hapa naona waheshimiwa wengine wametulia, na bingwa hapa anakanga miogo, na mtu mmoja mbele yangu hapa naye nafikiri ni mwenyeji zaidi wa maeneo haya ya Mwaya, na nafikiri pia yeye ni shuhuda ambaye ameshawahi kuisikia 49 katika maeneo mbalimbali inazungumziwa, na nafikiri ana mengi ya kuweza kuyazungumzia juu ya 49.
Mm.
Bwana, habari yako?
Ba salama mzee wangu.
Ndio, vipi hali?
Ah, safi tu.
Ndio, habari za hapa?
Hapa Mwaya safi tu.
Vipi familia inasemaje?
Familia kwa kweli ni nzuri.
Nzuri.
Ndio.
Ndio, labda sijui unaitwa nani labda mwenzangu?
Eh bwana, mimi naitwa Venusi Soli.
Venus Sori.
Ya.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Mwaya?
Mimi ni mzaliwa hapa Mwaya na yani mimi ndo hapa Mwaya, nimezaliwa hapa na kitongoji changu Isigila.
Ndio. Ndio.
Nipo kata ya Mwaya na wilaya yangu ya Mahenge ya Ulanga.
Ndio. Ya Ulanga. Ndio. Bwana, sisi tumekuja kuwatembelea katika hiki kijiji chenu cha Mwaya, wilaya hii ya Mahenge, na kujaribu kupata mawili matatu katika kwenu nyinyi wananchi wa hapa Mwaya.
Ndio.
Na zaidi zaidi kubwa ambalo leo tuleta katika maeneo haya ni kujaribu kutaka kupata taarifa ya dawa yetu ya 49 au huduma zetu za 49. Sijui labda wewe kama mwenyeji unasikiaje ni 49, unaisikiaje labda huko mtaani inapozungumzwa? Inazungumzwa vipi 49?
Kwanza nashukuru sana kwamba 489 kufika hapa Mwaya.
Ndio.
Tulikuwa tunaisikiza tu kwenye vyombo vya habari, kwa mfano kwenye radio kuna 489 kwamba Dr. Haji Mpapai ni dokta mzuri, anatibu magonjwa yani ya kila aina.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa yani mimi kama mimi nilikuwa sijajua nini maana 49. Umeona bwana? Sasa jinsi nilivyo kama kadri ninavyokaa na hizi huyu Dr. Haji Mpapai alivyokuja kwa mara ya kwanza. Umeona? Kuna baadhi ya watu walienda kwenda kuchukua hili dawa. Alifikia pale Geste Malunga pale.
Ndio.
Umeona? Sasa baada kupata nani ili dozi, watu wamepata madozi baadhi ya magonjwa yao. Umeona? Wengine wanaona magonjwa yao yanapata afadhali, tena wamepona kabisa. Umeona? Sasa wengine kama sisi tuna magonjwa na baadhi wengine wana magonjwa haya wanayo. Sema tu sasa nini yani uchumi ni mwingi, yani uchumi bado mdogo unasumbua sana.
Ndio unasumbua.
Sasa mimi nilikuwa na maoni yangu.
Ndio.
Yaani mimi maoni yangu kama mimi ni kitu kimoja kwamba nilikuwa naomba yani kituo kibaki hapo Mwaya.
Hapa Mwaya.
Unaona? Yaani kama kituo kingekuwepo hapa Mwaya watu tungeshukuru. Kwa sababu najua ni vitu kama hivi vinatakiwa hela.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nitashukuru sana kama kweli maoni yangu yakikubaliwa.
Ndio. Sawa, nafikiri kama mnavyomsikia huyu ni shuhuda ambaye anaijua 49 na imefika katika maeneo haya ya Mwaya. Pia ametoa maoni yake, anadai kwamba dawa ya 49 ameisikia na amepata ushuhuda kwa watu mbalimbali walioweza kuitumia hii dawa ya 49. Na vile vile anatoa ushauri kwamba ni vyema kituo kibaki hapa maeneo ya Mwaya. Labda kuna mwingine anaweza akachangia lolote juu ya hii 49 au unatoa ushauri gani kwa Dr. Msigwa na Dr. Mpapai? Kwa sababu Dr. Msigwa ndio mwenye dhamana hii ya 49. Sijui unampa ushauri gani? Huduma hii labda iendelezwe au labda isitishwe kutokana na gharama zimekuwa kubwa au umbali wa huduma. Wewe una ushauri gani kwa Dr. Msigwa?
Yaani ushauri wangu mimi ni kwamba hii huduma asiache. Unaona? Yaani huduma hii ni yani endelee nayo moja kwa moja kwa sababu yeye anapokuja na magonjwa yatakuwa mengi na anazidi kutibu. Umeona? Yaani kisitisha kwanza kwamba yaani nisubiri kwanza ili huduma si nini, sababu kuna bei nyingi kwamba si itakuwa na vikwazo vingi au si umbali wa kupatikanika dawa. Umeona? Hii si tatizo. Yaani si tatizo kabisa. Umeona bwana?
Na jingine unaishauri nini labda serikali yetu ya Tanzania? Maana serikali ndio iliyotoa dhamana ya yani walioipitisha hii dawa ya 49 ili iweze kuendelea kutoa huduma zake. Wewe kama wewe unaishauri nini serikali? Je, waizuie huduma zisiendelee au labda waboreshe zaidi wao nao wamuunge mkono Dr. Msigwa? Unashauri nini?
Mimi nachoomba hapa serikali washikamane tu kwamba na Dr. Msigwa huyu wasiachane naye kabisa. Kwa sababu yeye ndio anatoa changamoto ya kuponya watu. Umeona bwana? Yaani huduma hii yani kwamba mimi nashukuru sana. Kwanza naendelea kuishukuru. Japo mimi sijapata dozi yote kutoka kwa Dr. Haji Mpapai. Umeona bwana? Yaani mimi nipo na yeye. Najua ipo siku nitakuwepo na mimi nitakuwepo kwenye wagonjwa. Nitaweka kwenye kalama ya nini? Kwenye buku la wagonjwa nitakuwepo na ndio.
Sawa sawa. Mimi labda nikushukuru kwa maelezo mazuri na ushauri wako. Nafikiri wadau wa 49 watajaribu kuyafanyia kazi haya ambayo yaliweza kuzungumzwa. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema na mapumziko mema.
Bana, asante sana, mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Jamani, karibuni sana Mwaya. Hapo mlipo mpuizigia bwana.
Haya, asante. Haya, hamna tatizo. Bado tupo kwenye hii wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro katika kata ya Mwaya, kijiji cha Mwaya.
Kata ya Mwaya.
Na hapa nimefika nyumbani kwa miongoni mwa wadau ambao wametumia 49 na kuna mengi ya kuyazungumza naye. Nafikiri yeye ndio msema ukweli juu ya huduma hii ya 49. Bwana, habari yako?
Nzuri.
Ndio, habari za kazi, habari za familia na mambo mengine.
Bwana, kazi nzuri. Familia hapa safi.
Ndio. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Ali Mapande.
Wewe unaitwa Mohamed Ali Mapande. Mimi naitwa Bwana Sandari, ni mtoa huduma wa 489 Medicine. Labda leo hii tumepata bahati ya kufika hapa nyumbani kwako. Nafikiri una mengi ya kuzungumza au tuna mengi ya kuzungumza juu ya 489. Bwana Mohamed Mapande, wewe ni mkazi wa hapa Mwaya.
Ndio. Ndio, mkazi wa Mwaya.
Una muda gani labda hapa?
Mwaya mimi nimeingia 1996.
96. Labda leo tumefika hapa nyumbani kwako, tulikuwa tunataka tujue jinsi gani unavyoijua 489.
Foi nani mimi najua kama ni dawa inayotibu maradhi mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Na hasa kizingatia mimi nafsi yangu ninavyojua maradhi mengi yanatibu ya mwilini.
Ndio.
Kwa mfano mgongo ulikuwa unaniuma, wakati nilipata dawa nikala ilinisaidia kidogo. Na homa zile ndogo ndogo zikawa zimetoka. Matatizo mke wangu alikuwa anaumwa mguu kidogo, alikula dawa zile kidogo ilimsaidia japo kumaliza, lakini ilimpa kidogo nafuu fulani. Lakini matatizo ni kukosa dawa zile kwa karibu kuzitumia kwa kumaliza dozi.
Mimi nategemea kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wameitumia 489 ingawa kwa uchache, na kama unavyoweza kujieleza kwamba 489 umeitumia na ulikuwa na baadhi ya matatizo katika mwili wako, na dawa hiyo hiyo tena mkagawana na bi mkubwa, naye pia amejaribu kuitumia ingawa sio kwa kumaliza dozi, naye pia.
Ndio.
Labda unaizungumziaje wewe 49 imekusaidiaje ingawa umetumia kiasi kidogo cha dawa?
Mimi bwana 4A9 naikubali
Ndio.
kwamba inaweza kutibu, kwa sababu kwa kutumia zile dawa chache ndani ya mwili wangu kuna vitu fulani naona kama mabadiliko fulani yamepatikana.
Mabadiliko fulani. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo naikubali kwamba ile dawa inaweza, kama unazingatia dozi, inaweza ikakusaidia kutoka kwenye tatizo fulani ulilokuwa nalo na kwenda kwenye hali fulani ya uzima zaidi.
Labda ushauri wako kwa Dr. Msigwa, kwa sababu Dr. Msigwa yeye ndio mwenye dhamana ya 49, kwa maana ni kwamba yeye ni mkurugenzi wa 49. Je, una ushauri gani kwa Dr. Msigwa juu ya kuleta hii tiba ya 4A9?
Mimi bwana, ushauri wangu kwa Dr. Msigwa, kama namuomba asogeze huduma karibu na wananchi.
Ndio.
Kwa mfano tuko hapo Mwaya, alete kabisa kituo, aweke hapa pharmacy yake kabisa kwamba wenye watumizi wa dawa kama hii, maana hatuna uwezo wa kuchukua dawa moja kwa moja kama dozi anavyotaka yeye, mikopo vinne kwa wakati mmoja, inakuwa hatuna uwezo huo. Tunabangaiza tuseme kwamba sisi wakulima sasa hivi na tumechoka. Unaona, mazao tushakula kula mahela miaka ya nyuma, sisi tunasomesha watoto kwa matatizo kama tunayo.
Ndio.
Tunapata 10,000 tunapeleka tunanunua, hata kama kukopa bado tunajulikana kwamba mtu fulani anakaa sehemu fulani ana zamani, tunaweza kukopa kwa sababu tunatumia sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Tunaenda dukani, kwa mfano hapo kina Njoka tunao, wanatufahamu.
Ndio.
Bwana mimi na malaria yananisumbua, kope dawa malaria. Tunakopa, tutafuta bado tunarejesha. Na yeye tunaomba pia afanye hivyo, aweke pharmacy hapa, sisi wateja wake twende tukanunue. Napoishiwa twende tukapige goti, bwana tukopeshe dawa. Tuna zamana zetu sisi, tuna vibanda kama hivi pia tunahangaika, tunalima mashamba, kwa hiyo hatuwezi kushindwa kulipa madeni ya madogo madogo kama 50,000, hatuwezi kushindwa.
Ndio, naona umetoa ushauri kwa Dr. Msigwa kwamba ni vyema asogeze huduma karibu, lakini huduma hii pia yenyewe ina meneja masoko au meneja mauzo anaitwa Dr. Haji Hussein Mpapai. Ndiye aliyoifikisha 49 hapa Mwaya, na nafikiri wewe wakati umeitumia hii 49 labda ulionana na Dr. Haji Mpapai. Je, na yeye labda unamshauri nini? Labda huduma zake unazionaje? Labda ana kauli mbaya kwa wateja au labda yani shida yoyote ambayo ipo kwa Dr. Mpapai, labda wewe kama wewe.
Kwa upande wangu mimi Dr. Haji Mpapai nimemkubali sana. Ni mtu mzuri, anashikia shida za watu. Kwa mfano siku tulikwenda mimi nikamweleza matatizo ya mke wangu, alinisupport sana, akaniambia bwana baadaye njoo tutaweza kuongea zaidi, na kweli nienda, aliweza kunielewa shida yangu.
Ndio.
Na ni mtu mzuri, hana matatizo yote ya kuweza kukosa kushirikiana na wananchi.
Naona wananchi. Labda vile vile tunarudi, unaishauri nini serikali? Serikali ni kwamba yenyewe ndiyo yenye dhamana ya kila jambo katika nchi yetu, nafikiri hili linatambulika.
Ndio.
Na vile vile dawa hii ya 49 ilifikishwa kwa mkemia mkuu wa serikali, bodi ya chakula na madawa, BRELA, ambayo yani wao ndio watu ambao wanashughulika na masuala ya tiba. Je, wewe unaishauri nini serikali?
Mimi serikali naishauri kwamba wampe kipaumbele sana Dr. Haji Mpapai. Aendelee kutusaidia kwa sababu vidonge vile vyenyewe sasa hivi navyo vina lose. Unaona? Tunatumia dozi ya malaria, unakula leo, kesho narudi tena malaria, unamtuma mtoto tena kesho, kesho narudi tena. Tujaribu serikali nayo waruhusu hao jamaa wape kipaumbele pia wanaotumia miti shamba. Pengine ingetusaidia zaidi kuliko daktari hawa wa serikali. Nashauri, ningeomba serikali pia wape kipaumbele hao jamaa, chochote kwa kuwasaidia, wasupport kwa nguvu kubwa sana na kuangalia kwa undani kama kazi wanazofanya zina uhakika. Maana wengine wanakuwaga wababaishaji, lakini kama wameidhinisha serikali, naomba walifuatilie kwa nguvu kuhakikisha kwamba tunasaidiwa sisi wananchi. Si shida yeye, shida sisi tusaidiwe na tupone. Unaona bwana.
Je, kuhusu gharama ya dawa unaizungumzaje? Maana tayari umezungumzia swala la huduma kuonekana kwamba isogezwe, hii nafikiri ya Dr. Msigwa yeye atalifanyia kazi na Dr. Mpapai, labda na gharama, wewe unazungumzaje wewe kama wewe?
Mimi kama mimi bwana, naona gharama alikuwa nayo kwa upande wa maisha sio kali sana, lakini kwa hasa sisi wakulima pia inatubana. Angetupunguzia kidogo, hata kama 40,000. Unaona, sisi kwa mwaka wakulima tunapata kipato kidogo sana. Kama sisi tunaotumia jembe la mikono, kipato chetu cha shida sana kwa wastani. Na hicho hicho kipato tunachokipata tunatumia kwa matumizi mengi sana. Unaona, kwa hiyo kama Dr. Msigwa angeweza kutusaidia basi atusikie kidogo kilio chetu na sisi atupunguzie kidogo. Aone kama anasaidia wananchi wenzake kama sisi. Masikini wenzake Tanzania, Tanzania wengi sana tu masikini. Tofauti na walikuwa matajiri. Wao matajiri ndio maana wanatibiwa na vidonge vya hali ya juu sana. Sisi 50,000 tunaiona nyingi kutokana na kipato tulicho nacho ni kidogo. Kwa hiyo kama mnaweza kutusaidia Mkatulie kwa Dr. Msigwa atupunguzie kidogo kiwango cha nauli tuliokuwa nayo sasa hivi.
Sawa, mimi kwa kumalizia, mimi nilikuwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati na napenda kuwaambia ndugu watazamaji kwamba huyu ni Bwana Mohamed Mapande, yeye ni mkazi wa hapa Ulanga na wilaya ya Ulanga, wapi kijiji cha Mwaya.
Wilaya ya Ulanga, kijiji cha Mwaya.
Nafikiri tuna mengi ambayo tumeweza kuzungumza naye na yeye ni miongoni mwa watu ambao wametumia 49 na amejaribu kuipitia kwa vile yeye alivyoweza kumsaidia.
Ndio.
Labda mimi kwa kumaliza, napenda nikushukuru na nakutakia kila la heri, labda ukiwa na nguvu zaidi, labda hata hali ya uchumi, basi ni vyema uendeleze dawa kwa sababu 4A9 yenyewe kuongeza dawa sio tatizo.
Sio tatizo.
Kwa hiyo mimi nakuomba na nakuombea uzima. Mungu akipenda basi tutajaribu tena kuonana kwa shughuli zetu za tiba.
Poa. Mimi nakubali bwana, asante sana na washukuru, karibuni sana.
Ndio. Ndio.
Ila ninachogombea kwamba muendelee kututembelea kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Hizo dawa mnatupatia, mnaendelee kutuzungukia zungukia hivi mpate matumaini yetu.
Haya, asante sana. Haya, nafikiri bado tupo katika wilaya hii ya Ulanga mkoani Morogoro na kijiji cha Mwaya. Na hapa naona yupo bi mkubwa, nafikiri yeye ni miongoni mwa wadau ambao waliotumia 4A9 na nimemuona anaendeleza shughuli za kimaisha ya kila siku. Mama, habari za hapa? Ndiyo, habari za kazi. Ndiyo, habari za miaka mingi. Ndiyo mama yangu. Mimi nafikiri wewe ni mwenyeji hapa Mwaya. Ni mwenyeji. Labda nilipenda kujua unaitwa nani labda mama. Jina lako nani? Unaitwa nani?
Sema jina lako bwana, wewe jina lako.
Alafu mama amezaa, mimi ujue nina
Eh?
Wewe haya tu.
kazi. Haya.
Mama, unaitwa nani? Taja, usio na wasiwasi.
Unashindwa kutaja jina lako hili?
Sasa utafuta hela leo utakwenda kufanya nini? Unaongea naye na bwana Mpapai tu.
Bi mkubwa ana wasiwasi wa kutaja jina, lakini mama achana na jina. Labda mimi nafikiri umedai kwamba ni mwenyeji hapa
Yaani bado utaji naitwa jina
Utaje jina
Mwaya.
langu binti fulani fulani.
lako nani sasa? Jina lako ni Salima Mlunduka wewe.
Bwana mambo yake mengine.
Salima Abdalla Mlunduka.
Aha, babu anasema ni anaitwa Salima Abdallah Mlunduka.
Mlunduka.
Mama wewe nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wametumia 4A9. Umetumia? Ndio. Labda ulikuwa una tatizo gani siku za nyuma kabla hujatumia 4A9?
Tatizo kuumwa.
Na kuumwa mara kwa mara. Ulitumia dawa gani?
Nitumia dawa za hospitali.
Dawa za hospitalini. Ndio. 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 Hizo dawa ambazo ulizokuwa umezitumia kabla hujatumia 4A9. Je, tatizo lilichukua muda gani labda kutoka pale ulipogundulika na dawa ambazo ulizokuwa umetumia na mpaka ukafikia hatua kuchukua hii 4A9? Tatizo lilikuwa limechukua muda gani?
Nadhani na sauti miaka
Mwaka.
Tatizo lina muda wa miaka mingapi labda baba?
useme mwaka. Yaani miaka sasa hivi hapa inaweza kufikia hata miaka 10. Yaani baada ya kuzaa mtoto wa mwisho mwaka 99.
Ndio, ndio. Ndio.
Na mwaka 89.
Ndio.
Hapo ndio homa zikaanza kupanda siku hadi siku.
Hadi siku
Aweza kukaa mwezi mmoja bila kuumwa.
bila kuumwa. Wakati huo akiumwa mlikuwa mmempeleka hospitali?
Hospitali analazwa kila siku, yani hawezi kukaa mwaka bila kulazwa hospitali mara mbili au mara tatu au mwezi.
Ndio, ndio. Kwa mara ya mwisho kupimwa labda baba wewe kama wewe unafikiri ni mama, kwa mara ya mwisho labda kupima aligundulika anasumbuliwa na nini labda?
Yeye sasa kabisa alikuwa anagundulika tu maradhi yenyewe yalikuwa hayana msimamo, kwa sababu ilikuwa leo hii atakwambia kichwa, kesho anakwambia kwamba kifua. Na tatizo kubwa lilikuwepo ni kwamba kifua, mpaka hata amesema hata kizazi, kutokana kwamba nini licha kizazi ilikuwa hawezi kubeba ndoo ya maji hii hapa.
Lita 10. Aha.
Kifua kilikuwa kinafanya kazi sana, hakifanyi kazi.
Ndio, ndio.
Halafu utakuta kwamba yeye nani moyo huu alipo hapo anaweza kukaa, ukimsitua tu basi roho inakwenda mbio sana, au ukimwambia kitu cha ghafla tu roho inakwenda mbio sana, basi hapo ndio homa inaanza.
Mama, wewe ndio unayeumwa na wewe ndio unajijua mwili wako jinsi ulivyo.
Na baada kusema kwamba uongee nao kweli,
Mzee anasema kwa mara ya mwisho au mara ya tuseme tatizo kwa mara ya kwanza limekuanza mwaka 1989 baada ya kumzaa mtoto wetu wa mwisho. Wewe muda huo wote ulikuwa umepelekwa hospitali kwa maelezo ya mzee na ukapata dawa za aina mbalimbali.
Nilipeleka Mahenge kwenda kunipima x-ray, ikaonyesha kama kuna kitu kinachoma hivi kwa ndani.
Mwilini. Sawa, baada ya kupata huduma hiyo hali ikawa bado inazidi kuendelea. 4A9 una muda nayo gani tangu uitumie na imekusaidiaje?
Toka mwezi wa 10
Mwaka jana ndio umeanza kutumia 4A9.
tarehe 10 niliondoka hapo, tarehe 11 ndo nikaanza kutumia.
Ulifuata Ifakara. Ndio. 4A9. Ulichukua kiasi gani labda?
Na leo mara ya kwanza nilichukua chupa mbili, nilitoa shilingi 30.
Ndio.
Mara ya pili nikarudi tena, mara ya pili nikarudi tena nikaletaga shilingi 33, akanipa na chupa mbili.
Sawa. Mara ya pili ulirudia Mahenge tena. Labda unaonaje tangu ulipoanza kutumia 4A9 mpaka sasa hivi tatizo lako lipoje labda?
Morogoro. Tatizo langu la homa ya kila siku kila siku nafuu.
Ndio. 4A9.
Sasa juzi tu ndo nikalala tu nikakuta kichwa hiki kinaniuma sana sana sana, mpaka hata mimi mpaka nilala.
Ndio. Na matatizo mengine kwenye mwili mbali na kichwa, yale ambayo uliokuwa unayahisi siku zile za nyuma.
Sasa kuna mgongo na mikono.
Ndio. Ndio, kufa ganzi. Bi mkubwa hapa yeye ni miongoni mwa watu ambao wametumia 4A9.